Uislamu ukatuwekea mahala pake kitu kinachoitwa istikhara. Ikawa tumefundishwa sisi dua maalumu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu anapotaka kulifanya jambo kubwa la maana, basi aswali rakaa mbili. Akishamaliza kuswali rakaa mbili, aombe dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameifundisha. Watu wengi dua hii sasa hivi hawaifanyi, yani kwa maana kwamba watu wameghafilika, na wengi ukiwauliza kuna dua gani katika hilo hajui, wala hajui kwamba kuna swala ya istikhara. Alafu yawaje akishafanya istikhara? Je, akishafanya istikhara ataoteshwa usingizini au atajiwa na mtu mathalani, au kitu gani kitatokea ili afanye au asifanye? Kuna wengine wanaona kwamba ukishafanya istikhara basi utakujiwa na ndoto usingizini, utaota, utaambiwa fanya lile jambo lako bwana ulifanya istikhara lile, sasa lifanye. Na hali ya kuwa si hivyo. Istikhara maana yake, kuna wengine watafsiri istikhara kumtaka ushauri Allah, si kumtaka ushauri, ni kuomba kheri, ni kuomba kheri. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuallimuna al-istikharata fi al-umuri kulliha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akitufundisha sisi kuomba kheri, kufanya istikhara katika mambo yote yale mambo tunataka kuyafanya. Basi ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuyafanya anatufundisha sisi kwamba mkitaka kufanya jambo fanyeni hivi, kama yuallimuna surata min alquran, kama vile anavyotufundisha sura katika Quran. Anatufundisha dua ya istikhara kama anavyotufundisha sura katika Quran. Yaqul, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hamma ahadukum bil amri, anapokusudia mmoja wenu jambo, anapolikusudia mmoja wenu jambo, wataka kusafiri safari hii, mbona kuna kheri kweli katika safari hii au hapana? Au wataka kufanya biashara, wataka kuoa, wataka kufanya kadha wa kadha katika mambo yako. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuambia anapokusudia mmoja wenu jambo, falyarka rak'ataini min ghairi alfaridha, basi na aswali rakaa mbili zisizokuwa za faradhi, aswali rakaa mbili ambazo si za faradhi. Thumma liyakul, kisha na aseme Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Anasema basi mmoja wenu aseme, ewe Allah, inni astakhiruka, hakika mimi nakuomba wewe kheri, biilmika, kwa elimu yako, wewe una ilmu, wajua mambo, nakuomba basi kheri, na ninakuomba uwezo kwa sababu ya uwezo wako, na ninakuomba katika fadhila zako kubwa, wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba katika fadhila zako kubwa, fa innaka taqdiru wala aqdiru, kwa sababu wewe waweza, wewe unaweza na mimi siwezi, wa ta'lamu wala a'lamu, na wewe unajua na mimi sijui, wa anta allamul ghuyub, na wewe ni mjuzi mno kwa yasiyoonekana, mambo ya ghaibu, mambo ambayo sisi hatuyajui, yako katika ghaibu, hatuyaoni, wewe wayajua. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, ewe Allah, ikiwa wewe wajua kwamba jambo hili, kisha wayusami hajata, unahitaji ile haja yako, kwamba wataja mathalan safari. Allahumma in kunta ta'lamu anna safari hadha, ewe Allah, ikiwa wajua kwamba safari yangu hii khairul li, ni bora kwangu mimi, fi dini wa maashi, katika dini yangu Na maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa jambo langu, yani hatima yake itakuwa ni nzuri. Faqdurhu li, basi nikadirie wewe Allah, nikadirie hilo jambo mimi, wayassirhu li, nalifanyie jepesi jambo hilo kwangu. Thumma barik li fihi, kisha nibarikie ndani yake. Wa in kunta ta'lamu, na ukiwa unajua, anna hadha al-amra sharrun li, kwamba jambo hili ni shari kwangu, fi dini wa maashi, katika dini yangu na maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa jambo langu, fasrifuhu anni, basi lipondoshe jambo hilo kuniepusha na mimi, liondoshe jambo hilo kwangu. Wasrifni anhu, na nipondoe mimi kuliacha jambo hilo, na mimi niepushe na jambo hilo. Waqdur li alkhaira haythu kan, na nikadirie mimi kheri popote itakapokuwa. Thumma ardhini bihi, kisha niridhishe mimi kwa jambo hilo. Haya ndiyo maneno ambayo mtu atakiwa ayaseme idha hamma al-amra, anapokusudia jambo, sio istiqsamu bil azlam, kutaka vigawanyo kwa mahonza na kwenda kuwapiga ramli, wa kupigia ramli kwamba vipi hili jambo itakuwaje, au wataka kuoa wapanga wakati kwamba nitakwenda kuoa saa ngapi, anakuja mtu kwamba atazama manazil, kwa huyu mke alivyo nyota yake na nyota yako hapa lazima Zohal imesimama wapi na mambo kama hayo. Hapa itabidi wewe saa 11 alfajiri watu hawajaamka, wewe tayari ushafunga ndoa. Kuna ndoa za saa 11 asubuhi za nini hizo? Kwa sababu watu tayari washapiga ramli, wanaita manazili wenyewe.